Jamal Abbas Dodi hapa, mzee wa mikorokocho, mzee wa mambo, mzee wa vitu, mzee muongo muongo. Niko ndani ya Kariakoo Unguja hapa. Sio Kariakoo ya Dar es Salaam, Kariakoo ya Unguja, lakini huku nimemfuata Mateo. Mateo wakati anatoka Yanga. Yanga dume ile, Yanga dume ile, Yanga dume, Yanga manji. Alienda zake Kongo. Kongo alifikaje? Mikasa gani aliipata njiani mpaka anafika Kongo maajenti hawa? Lakini wakati naelekea kwa Mateo, yuko KMK, wakati naenda kwa Mateo, na kuwekea hapo Jaki Simela marehemu huyu. Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi. Nyimbo zetu za kisela, nyimbo za kiuni, wewe unaweza usielewa. Unaweza usielewe chochote hii nyimbo, lakini kwa sisi wauni ndio nyimbo zetu. Msikize Jaki Simela kwanza huyo. Nikifikiria dunia kweli najijutia, yani nawahi kukufuru Mungu mie, kwa nini nimezaliwa? So unajua tena minyimbo yetu ya kiuni unapocheza kidogo lazima ile una bang bang.
Fikiria dunia, mimi najijutia, yani nawahi kukufuru Mungu mie, kwa nini nimezaliwa? Lakini sawa, Mola ndo alivyotupangia. Sikia mambo sha apereketekete sha akakalu apereketekete sha apereketekete sha akakalu apereketekete sha apereketekete sha akakalu apereketekete sha.
Nimehangaika kumpata, nimehangaika sana kumpata. Toka yuko Dar es Salaam. Mara kila nikienda Keko simuoni. Kila nikienda Keko simuoni. Lakini Unguja huko kidogo imekuwa kidogo rahisi kumpata sababu yuko nyumbani. Mateo Anthony.
Papi anaingiza nafasi nzuri hii. Mateo Anthony, dakika ya 19, ule mpapaso ambao Masau Bwire amekuwa akiusema unawageukia wao.
Mtu mmoja ambaye anajua sana mpira. Sana. Lakini kuna vitu vingi sana vinaendelea endelea huko kwenye mitandao, watu wanaongeongea hivi hivi na hivi. Leo maswali yenu yote yale ambayo nyinyi mnasumbuka sumbuka nitamuuliza mwenyewe. Na sisi uzuri wetu ukimpata yeye mwenyewe muulize. Hiki sikijiwe hapa kijiweni tu, unaona majani majani nini, yani ile rough rough. Niko na Mateo hapa, mtu mmoja hatari sana, fundi wa mpira. Lakini wenyewe wanasema mafundi wengi wanakuwa na matatizo. Mafundi wengi, yani uwezo ukawa ukapewa talent na ukapewa na wanasema nini? Yani nidhamu sijui vile. Sasa Mateo anasema hana nidhamu. Mateo kuna zengwe bwana. Mateo mkorofi. Mateo unavuta bange sana. Mateo unakula unga. Mateo unakula mirungi. Mateo unachelewa kulala. Matatizo haya matano Mateo haya yote unayo wewe. Mwambie huyu asikie. Mkorofi, Mateo mkorofi. Mazoezi unafanya lakini mkorofi kwenye timu, mkorofi. Una ile unakupaa kama vile ndege unakupaa. Madogo anacheka.
Hamna, mimi sio mkorofi, mimi mtu poa sana. Na kuhusu masuala ya bangi sijui ya mambo hayo situmii
Utumii kilevi chochote kwenye kuchafua sana, watu wanakuchafua hivyo.
kilevi aina yoyote, ila kwenye watu kuchafua tu ndo nachafua hivyo, ila kwenye hivyo vitu hapana. Hata Mungu shahidi, sijai kujaribu hata kuweka hapa hata siku moja.
Mateo ni mtu pekee ambaye Yanga ya ukweli ulikuwepo. Sawa eh? Yanga manji. Sawa eh? Kwa sasa kitu gani ambacho unachokikumbuka kwenye maisha yako hutokisahau ile Yanga yenu?
Ile Yanga bwana ilikuwa Yanga dume ile inaitwa.
Yanga dume.
Hata ukija ukicheza basi ujue kama wewe na wewe dume mwenyewe. Mimi bwana nilipofika Yanga kweli nilikuwa sina msimu mzuri wa kucheza kutokana na watu walionizunguka, ilikuwa ni wakubwa wakubwa tupo.
ambao ni wachezaji na mimi nikiwa bwa mdogo.
Na wewe ndio bwa mdogo.
Kwa hiyo timu kama ile haiwezi kaniamini mimi labda imwache Ngoma au Amissi Tambwe. Kitu hicho ambacho hakipo kabisa. Lakini mwalimu ambaye ndo alonileta pale, na yeye ndo aliamini ipo siku mimi nitacheza, na yeye ndo aliona uwezo wangu. Lakini ni changamoto tu inakuja kwenye timu. Kutoka na timu kutoka kucheza ni changamoto ya mpira. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nachofanya ni kufanya mazoezi kwa bidii, kumsikiza mwalimu anachotaka, kucheza ipo tutakuja muda wako ukifika nitacheza. Lakini kwa nilikuwa natamani sana kucheza kuonesha uwezo wangu, lakini nafasi ilikuwa finyu sana kutokana na watu walionizunguka walikuwa watu bora.
Kwa hiyo kwa kifupi ni mara chache sana kumsikia Mtanzania anakiri anayecheza ni bora kuliko mimi Mateo. Kwa hiyo mimi nilikopo nimekaa nasubiria siku nikipata nafasi. Of course kuna baadhi ya mechi ulikuwa unacheza cheza. Lakini ni ngumu kumkuta Mtanzania anaongea neno kama huyo aliongea, bwana umeishi Ulaya ni ndugu yangu.
Hamna.
Maana mbongo kukubali kwamba anayecheza ni bora kuliko mimi kwa kipindi kile.
Mimi napenda kusema ukweli sana.
Mkoa chache 10 amfiki nchi nzima hii. Au unaongea uongo bwana Mateo?
Inaweza kuwa ni kweli, lakini napenda kusema, mimi napenda kuwa mkweli. Ndio maana sitaki kubabaisha babaisha.
Na wewe kipindi kile ulikuwa unacheza position gani? Namba 10 au 9?
Mimi nilikuwa nacheza namba 10, namba 9. Kwa hiyo namba, yani mimi Mungu
Kwa hiyo wewe ulikuwa ndo mbadala wa Tambwe na Bernard Ngoma.
mbadala Tambwe na Ngoma. Na ndo sababu zangu zote ilikuwa mimi nikiingia mtu wangu wa kumtoa Tambwe Ngoma, ndo watu walikuwa watu wangu hawa kuwatoa.
Yaani sababu zako alikuwa mtoe Tambwe au Ngoma.
Sababu zangu zilikuwa ni hizo tu mbili, Tambwe au Ngoma. Nikiingia tena ndo nitabadilishwa kama kwenda kushoto au kwenda kulia.
Lakini sababu zako ni Tambwe na Ngoma.
Sababu zangu ilikuwa ni hizo, ni Tambwe.
Kwa hiyo halali wewe kipindi kile kuanzia nje.
Yaani sahihi kabisa yani. Bila kinyongo yani ilikuwa kuna watu walikuwa wananizunguka pale, ilikuwa hata mimi mwenyewe nilikuwa najua kama watu wamenizidi.
Mateo, Yanga ulifikaje? Yaani Yanga ulifikaje?
Yanga nifika,
Kwa kutokea timu gani na nani ali hivyo?
nilitokea timu hii KMKM muda ninacheza ligi ya Kagame da pale na kocha ambaye mwenyewe Kagame 2015 na hisi.
Ya KM ilikuja.
Kwa kocha akaniona ambaye yeye ndo alonihitaji pale.
Ulipiga kazi sana.
Nilikuwa kwenye timu nilikuwa vizuri sana, sema ndo yani na uwezo wangu mkubwa
Ile Yanga ilikuwa sio Yanga, sio mchezo ile.
sana. Ile ilikuwa balaa.
Lakini na hela mlikuwa mnapata nyingi.
Sasa Manji tena, Manji unakosaje rafiki yangu? Shambwa bosi yupo.
Na wakati huko Yanga ukiondoa watu wa kutoka Unguja huko, nani alikuwa best friend wako?
Mimi bwana kwa rafiki yangu sana alikuwa Haji. Haji mwenyewe.
Haji Mwinyi Ngwale.
Tulikuwa tukae chumba kimoja, lakini ndo tumetoka nyumbani kumoja na timu moja. Sema yeye aliwahi kwenda, mimi nikafuatia.
Haji aliwahi.
Haji aliwahi kwenda, mimi nikafuatia.
Ulivyoondoka Yanga ulienda timu gani kabla hujaenda polisi?
Nilipotoka Yanga bwana, nilienda Kongo kwenye majaribio.
Ulienda wapi?
Kongo. Nilienda Kongo.
Nyinyi mna matatizo, nyinyi mna njaa nyinyi. Kongo tena?
Ndio mchezaji mpira lazima uwe na njaa.
Sawa, Kongo ulifikaje? Yaani agent hivi na hivi?
Kuna agent mmoja aliniambia bwana kuna timu hivi inahitaji, imeniambia imenipa zoezi ya kutafuta mastreka. Nikamwambia sawa, na mimi kipindi kile nimetoka Yanga nipo free. Kwa hiyo nikasema acha nikajaribu bahati yangu, maisha ni kutafuta. Kwa hiyo nikaendekea huko.
Na umegundua nini ndani ya Kongo? Yaani kuna kitu gani umekigundua? Sababu mpira wa Afrika nafikiri sijui unafanana. Mpira wa Afrika kila sehemu kuna mizengwe. Lakini kasoro huko nchi za Kiarabu kidogo na South Africa. Je, ulivyoenda Kongo umegundua nini ambacho kipo tofauti na hapa kwetu?
Kwa kweli si hapo siwezi kusema, maana hiyo timu yenyewe iliyoenda ilikuwa inatafuta wachezaji wenyewe kabisa walolengwa walikuwa wapo kama daa ambao wameenda kujiandaa na pre-season. Kwa hiyo tulipokuwepo sisi kule walikuwa wanatafuta labda wa kuongezewa tu kwenye kile kikosi ambacho kilienda kujiandaa kule.
Timu kama vile ilikuwa imetoka, timu yenyewe imesafiri.
Timu yenyewe ilikuwa imesafiri, Mangwena wenyewe wanasema Mangwena. Kwa mijitu hiyo.
Mijitu.
Kwa hiyo wenyewe walikuwa sina tafuta, walikuwa kuongezea tu kwenye timu. Kwa hiyo Mangwena wenyewe walikuwa hawapo.
Sawa. Ulivyorudi Dar ukarudi Zanzibar au ukabaki Dar?
Kutoka Kongo.
Nilivyotoka Kongo ngaja moja kwa moja Zenji, maana dirisha la da lilikuwa tayari limeshafungwa. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kusaini tena.
Polisi umeshindwaje? Kuna lugha nyingi sana kwamba polisi we bwana, kwa sababu polisi Mateo uko yani ulionyesha uwezo mkubwa sana na kuthibitisha hilo na mweka Mateo wa polisi kidogo umuone jinsi ulivyokuwa unatia watu njaa, sawa eh? Ghafla tu Mateo haupo, kwamba uwezo wako Mateo sio wa ghafla upo. Lazima kuna kitu. Yani imekuwaje time izimwa ghafla? Maana kuna mtu kazima time chap imezimika.
Hamna, polisi niliingia dirisha dogo baada ya kutokea KMKM nikaenda polisi. Na polisi baada ya msimu kuisha, baadhi ya viongozi tuliongea nao na ilikuwa ni process hiyo ya kuwa mimi nirudie polisi na niongeze mkataba polisi, na mimi sijaweza kukataa, nikawakubalia. Lakini sasa tulikuwa tunasikilizana kwenye maslahi ya hela.
Ndio.
Tulikuwa tunasikilizana kwenye maslahi ya hela.
Kwa hiyo imeshindikana kuhusu swala la maslahi.
Yaani mimi naweza nikasema hivyo, imeshindikana kwa sijui kwa nyuma panzia kimepita nini, lakini mpaka mwisho na achana na polisi ilikuwa tunavutiana kwenye masuala ya hela na viongozi kimaslahi ile ambayo tulikuwa hatujakubaliana vizuri.
Yaani hiki ni kijiwe. Kwenye kijiwe unaongea chochote si kijiweni. Kijiweni ndo kuna sehemu, yani uongo upo kijiweni na ukweli upo kijiweni. Hivi mchezaji kama Mateo, yani inakuwaje kwamba yani haupo, yani haupo? Yani sisi tuna matatizo gani? Lakini lazima kuna mtu kazima taa, yupo mtu alozima taa. Haiwezekaniki yani wewe polisi kuna mtu kazima taa. Kaenda kwenye pale kwenye switch pale kara giza. Watu tena waoni. Kwa sababu uwezo Mateo uliokuwa nao ni mkubwa. Polisi pale yani wewe lazima ucheze first 11, lazima uanze. Lakini ndio hivyo, huwezi kusema sana mwenyewe anavyosema maslahi. Lakini sisi watu wa kijiwe tunajua tena kuna mbango ilipita hivi na hivi, unanifahamu eh? Na hata mimi mwenyewe binafsi watu wanavyosema kuhusu Mateo na jinsi Mateo ninavyomuona mimi naona vile tofauti. Unanifahamu eh? Yaani sivyo tunavyoongea. Kwa sababu kama ndio mambo mnayosema tena angekuwa nayo Mateo, mbona mimi huku Unguja nimempata kirahisi, yuko na KMKM yake yenyewe. Mlicheza na mechi ya kirafiki na Azam Zanzibar na KMKM. Wewe nataka useme Azam unahisi ina mapungufu wapi?
Azam bwana sasa hivi na mapungufu kwenye sehemu ya ushambuliaji. Hata beki pia, yani siwezi kusema mabeki wabaya, lakini beki ni wazito wazito kidogo kwenye kukimbia.
Yani wakikutana na mtu mwenye njaa sana,
Bwana mtu ambaye anakimbia tuli tuli vile inakuwa ni shida. Tuliwaini kwa tulikuwa tunakimbiza kimbiza sana, tulikuwa na rani zetu, hata tulikuwa tuna rani na mpira, muda mwingine inakuwa offside, muda mwingine haiwi. Yaani wanashindwa zile movement za hapa na pale. Sio kama labda ni wabovu, hamna.
nakupa maiki umuulize swali huyu rafiki yako, manake kaka yako rafiki yako, au sio bwana? Na usio swali la kitoto, swali gumu, ili mkitoka hapa kupiga makonzi. Ushanifahamu eh? Muulize swali gumu ambalo kila siku linakutesa, unataka kumuuliza, muulize swali gumu kabisa. Na wewe andaa swali gumu la Mateo.
Mateo, kwani uwe Yanga uliondoka kwa sababu gani na kwa nini ulienda kurudi huku Zanzibar kwa sababu gani?
Usimwogope.
Yanga bwana, mimi niliondoka Yanga, mkataba wangu ulikuwa umeisha. Baada ya mkataba wangu kuisha, kwa viongozi walikuwa hawataki tena kuendelea na mimi kutokana na mkataba wangu umeisha, alafu nafasi yangu pia ilikuwa ni finyu, labda nisizunguke sana. Nafasi yangu pia ilikuwa finyu ya kucheza. Kwa hiyo unajua sehemu yote ukitaka kuonekana wa thamani lazima uoneshe mchango.
Ucheze.
Lazima ucheze watu wakuone. Hata mkataba ukiisha lazima usajiliwe kwa hela tofauti na ulioingilia. Kwa hiyo mimi mkataba wangu ulikuwa umeisha.
Mzigo upande.
Na nafasi yangu pia ilikuwa finyu. Kwa hiyo viongozi wakaona bora waachane na mimi nikatafute maslahi sehemu nyingine.
Umejibiwa swali gumu kama huyu swali lake huyu gumu, na mimi mwenyewe na swali langu juu kwake.
Yaani amesema amepita Kongo kwenda kufanya majaribio. Yaani ile siku mpaka mambo yakatimia, mpaka safari yake ikafika Kongo. Yaani yeye mwenyewe alijisikiaje au alitamani tamani vipi naye kwenda kucheza Kongo?
Tena ugenini, alafu mtu kwao Unguja mzee wa urojo. Safari dume.
Safari bwana ilikuwa safari dume. Na dume yenyewe mweusi. Da!
Mabasi uliunganisha ulienda na ndege?
Mabasi bana.
Oh.
Safari yenyewe dume yani mpaka nafika Kongo, mpaka nafika Zambia.
Kwa hiyo ulienda Ubungo.
Ni hivi Mbeya Tunduma.
Kwa hiyo umechukua basi mpaka Mbeya.
Mpaka Mbeya.
Si ndio umeenda Ubungo, umechukua basi ya Mbeya.
Nimeenda nimechukua basi Ubungo.
Sawa.
Nikaenda
Mbeya, Tunduma mpakani.
Tunduma. Kuna basi Ubungo nafika moja kwa moja Tunduma mpakani pale. Pale ndo nikalala siku moja. Siku ya pili ndo nikaanza safari alfajiri. Safari hiyo bwana da! Kweli wanasema ile hakuna anaopata rahisi. Lazima uhangaike.
Yaani waliopata wote wameteseka. Hapo kuna story hapo. Unapovuka pale sasa umevuka ndio umeshaingia. Maki kutoka Tunduma unaingia Zambia.
Unaingia Zambia. Ndo tayari hapo nipo naanza safari rafiki yangu.
Uko peke yako au uko na agent?
Nipo na agent, tupo kama watu watano hivi kwenye hiyo safari yetu ya kwenda kutafuta. Agent bwana, tulianza safari lakini safari yetu ilikuwa shida sana.
Kivipi? Kwenye kula, kwenye
Kwenye kula, kwenye usafiri. Basi tuliopanda yenyewe haitembei, masafa marefu.
ndio.
Alafu kula yenyewe ndio hivyo ya kuungaunga sasa.
Ndio.
Tunamtegemea agenti, agenti yenyewe pia na yeye
Magumashi.
matatizo, maana kuna magumashi muda mwingine anaeleweka matatizo.
Mnaona wachezaji wanavyoteseka eh? Alafu ni kazi yenu, alafu mtu unamchukulia mtu poa tu.
Bwana, safari ilivyoanzia, ilianza safari kwenda, inabidi tufike Zambia afu ndo tutafute kwenda Kongo. Ifika bwana Zambia tulilala siku moja.
Zambia mlala siku ngapi?
Hatujalala. Tulikaa kituoni tu bwana, sikwambie tumelala. Sije nikasema uongo bure. Tumekaa kituoni
Bwana unasikia watu wanavyoteseka?
mpaka kuna pambazuka, ndo tukakodi viteksi tukaenda kwenye boda ya Kongo. Maana kutoka Zambia mpaka kwenye boda ya Kongo masafa kidogo.
Ndio.
Ndo tukaenda kwenye hiyo boda ya Kongo.
Hakuna usafiri wa public. Mabasi yani tuseme kwa hiyo mmechukua taxi.
Kwa kweli sielewi usafiri kule bwana, sijui hata unakuwaje. Maana yule ajenti wetu maana ndo alipanga hivyo tukodi taxi mpaka kwenye boda ya Kongo. Kwenye boda ya Kongo pale tukakaa, tukafika pale tukagonga visa, tukaingia kwenye nchi sasa ya Kongo. Sasa yule ajenti ana kaka yake ni pale pale maarufu kidogo. Kwa baada ya kufika pale inabidi tukalala tena pale kwa yule ajenti wa kaka yake.
Aha.
Da, maisha yakaanzia hapo sasa.
Balaa lilianza hapo.
Inabidi tukaambiwa bwana, kesho ambayo tunaanza safari, tunatoka pale Kongo tunaenda kule Kinshasa, kunaitwa Kinshasa sijui ndo wapi kule, kwenye uwanja wa Mazembe kule.
Kinshasa. Uwanja wa Mazembe.
Kule pale
Wale wako Lubumbashi sijui nafikiri wale.
Lubumbashi kule. Pale bwana tulikaa kama siku tatu hivi, lakini kufika pale agent bwana alianza kubadilika bwana.
Anabadilika anasemaje? Yaani anabadilika anasemaje?
Kwenye chakula
Anasema kwamba mjinunulie.
inabidi tena ikawa hivyo.
He.
Baada ya kufika kule bwana agent katubadilikia. Tushafika Kongo, tumeenda majaribio. Agent hoteli ya mwanzo katuhamisha, akatupeleka hoteli nyingine. Huko alitupeleka bwana,
Na hoteli zao zikoje? Ni kama hizi zetu loji, maana Tanzania ziko, yaani unaweza ukakaa loji na loji nzuri. Kule vipi hizo?
kwa kweli sisi tulikaa moja ambao tuna muda first time kwanza tunafika. Tulikaa lodge nzuri.
Baada ya kuhamisha mkaenda sasa
Ila maisha yalivyoanza kuendelea ndio ilikuwa mabaya sio magumu.
yakawa magumu zaidi.
Maana hata kula siku nyingine tulikuwa hatuli, alafu sisi kule hatuna hela ya kule wala hatuna hela ya huku. Hata kusema atachenjisha kule iwe ya kule hatuna.
Na uwezi kusema kwamba bana bi mkubwa Hebu nitumie, maana sisi uzuri wa Tanzania tulivyo ni tuna misaada kwenye familia. Yaani Mateo unaweza ukawa umekwama Kongo na ikatumwa nauli kutoka home, unajua bi mkubwa nini akajua atafanyaje. Lakini hakuna hayo mawasiliano, si ndio hivyo?
Hamna mawasiliano kutokana na laini za kule, kwa tufike kule tena.
Maana hizo da, maana yani kabisa unaonekana Mateo una story. Yani unaonekana una story cha kufanya. Wewe Mtanzania ambaye nyingi, angalia watu wanavyoteseka. Alafu mtu unakuwa unamzingua tu kwenye timu, yani mtu unamzingua tu. Ushafahamu, lakini mtu anateseka namna hii alafu baadaye na nini, alafu wewe unamzingua tu, yani ile haki yake ya msingi unaichukua unatia wewe mfukoni. Je, mwisho wa siku ilikuwaje?
Mwisho wa siku bwana inabidi tulifanya mazoezi kwenye ile timu, lakini akachaguliwa mtu mmoja tu. Na kuchaguliwa kwenyewe ilikuwa ni kwa figisu. Sio kama tulikuwa hatuna uwezo. Kocha ametukubali, lakini wanaomsimamia kulikuwa kunatakiwa 10%. Yaani swala hilo ambalo kwanza mimi mwenyewe swala hilo sina kabisa.
10%.
Mimi 10% na kocha wote hata akiwa Kitanzania. Mimi bora hata niondoke timu nikatafute maisha sehemu nyingine.
Ugonjwa huo. Na ndio maana nyinyi mnaojua mpira nyinyi, ndio maana nyinyi mnaojua mpira mchezi kwa sababu mtaka kutoa hela.
Sasa utatoa hela vipi?
Ndio maana mnaojua mpira wote ligi ya Bongo mpo nje. Wanacheza sio mpira, nyinyi hamtaki kutoa hela.
Uwezi ukatoka jasho unatafuta hela alafu
Ndio uchezi sasa Tony, Mateo ndio uchezi.
mimi bwana Mungu amenipa kipaji hicho, naamini sana kipaji changu. Naamini sana uwezo wangu. Yaani sikucheza leo nitacheza kesho kwa kocha yoyote. Ndio maana
Ujasiri ni muhimu na ni lazima.
yani ndio ambacho kitu nilichokuwa nacho mimi hicho. Ndio maana hata watu wengine wanasema mimi jeuri.
Sawa. Kwa sababu wewe unakazania kitu chako, uwezo wako uliokuwa nao.
Na msimamo na maisha yangu.
Ulirudi vipi Kongo?
Kongo
Baadaye sasa si akachukuliwa mmoja.
akachukuliwa mmoja.
Jamaa aliwapeni nauli.
Jamaa bwana nauli hajatupa. Kwenye ile timu ambayo tulikuwa tunafanya mazoezi, wale jamaa waliokuambia wale walikuwepo timu yenyewe walirudi.
Timu yenyewe ilitoka mafaza.
Sasa yule meneja wao akaona bwana hawa jamaa hao wameanza kuenyeka mwanzo. Kwa hiyo tuwape chochote ambacho tulikuwa hataki, watu wakirudi kwao wapate chochote.
Ukapita mchango.
Ukapita hapo mgao bwana. Mgao bwana ukapita, wale mangwena wenyewe ndio wakachukua pochi lao ikawa nene. Kwa hiyo sisi kajamba nani hivi hatukuwa hatuna, ni wageni. Yaani Mungu acha aitwe Mungu bwana.
Wala naona usahau hiyo issue.
Bwana yule jamaa
Na ulirudi kwa njia ya basi. Na jamaa alipotea baadaye.
bwana mwisho akawatupi chakula, tukimpigia simu apokei wala, yani mpaka mwisho imefikia bwana tumwambia bwana tupe nauli turudi kwetu,
Nayo shida.
nayo pia ikawa shida. Yani ikawa tumuoni, afu anamtuma mtu bwana kaangalia watu fulani wanaendeleaje. Ikawa tena yeye kapotea kabisa. Kwa hiyo sisi shida zetu ilikuwa hakuna kumuelezea. Kwa hiyo tukawa tupo tu kama watoto yatima.
Alafu mko nchi ya watu.
Alafu tupo nchi ya watu. Jiulize, bora tena ingekuwa upo Kariakoo unakaa Keko unatembea na miguu tu.
Of course.
Mchawi karanga tu, kinunua karanga zako mdogo mdogo mpaka Keko. Sasa kule tupo nchi ya watu. Kwa hiyo ukitaka kutoka kule lazima ufuate masharti ya kule.
Lazima. Na Kongo sio sehemu nzuri kihivyo. Yaani kawaida wenyewe kule, yani kawaida tu kukupoteza, yani kawaida.
Kongo bwana.
Je, urudi kwa njia ya basi.
Rudi kwa njia basi.
Mateo, kwa nini umetoa rasta?
Rasta bwana, nimejikuta tunanyoa. Nimejikuta tu. Nilipomaliza mechi na Yanga ile mechi ya kirafiki, siku ya pili nikajikuta tu nimeingia saluni natoa nywele.
Hakuna hata mtu mmoja anakusurutisha kunyoa.
Hamna, maana mimi mtu yani akiniambia basi ndo sifanyi mpaka niitake mwenyewe. Yaani mtu akiniambia bwana kata nywele
Wewe ndio ukati.
mimi ndo sikati. Yaani mpaka ni roho yangu mpaka iwe itake bwana fanya hivi.
Akikaa kimya wewe ndio unakata. Hivi Mateo umeoa?
Mimi muda tu nimeoa.
Lakini vimeo vipo.
Nimeoa muda tu mbona.
Mtoto?
Na watoto watatu.
Watoto watatu afu hujaoa Mateo, kwa nini?
Nimeoa muda nakwambia, nimeoa muda tu mimi.
Ah, umeoa muda. Okay. Na wife huku Unguja.
Yupo huko huko.
Huko yuko Unguja. Toka kipindi kile uko Yanga eh?
Yaani mimi nakuja Yanga mimi na mke.
Da, safi sana.
Safi. Mimi bana nikiona gentleman, mshikaji mwana, afu mwanamke kidogo poa, kwa sababu mimi najua mabala ya wachezaji.
Mimi nimeoa bwana.
Mateo, hebu niambie kidogo, chai ni nini? Yaani chai. Chai. Yaani chai.
Chai.
Yeah, chai ni nini? Chai
Chai
ni majani ya chai. Yaani mpaka inaitwa chai ni nini?
ni maji.
Ni maji.
Ni maji yale ambao ukichukua majani ya chai ukitia pale, ukitoa ile, ukitupa ile ilobakia ni chai, yale ni majani ya chai.
Ndio chai. Chai ni ukichukua majani ya chai ukitia
Ukikoroga, yani ile ikishabadilika rangi tu, ile jani inabidi si ulitupe.
ndio chai. Yeah.
Kwa hiyo ile ilobakia ndo chai.
Kwa hiyo majani ya chai sio chai
Majani ya chai sio chai.
na maji sio chai.
Na
Ili swali watu wengi wameshindwa kulijibu, lakini Mateo amelijibu. Mateo, umekaa sana bara. Tuelewane kitu kimoja. Nini neno sahihi? Kabla ya kupinda au ukikata shusha?
Yani
Umekaa sana bara na Unguja ndo home.
ndio
Tuelewane kitu kimoja. Ukipinda shusha au ukikata shusha. Manake huku ukipinda, kwa mfano unatokea Fuoni, umepata dadala ya Bububu, Kwerekwe sinakata kulia, nasikia kwenye gari mule kabla ya kupinda, ikipinda.
kipinda,
Sasa mimi nafikiri ni ukikata kona shusha. Yaani kwa kule kwetu si
ukikata kona.
nini jibu sahihi hapo? Kupinda au ukikata?
Yani hapo bwana ni kama ni lafuzi tu zimetofautiana, lakini yote ni sawa.
Sawa, wote sisi ni kitu tunaongea kitu kimoja, lakini nani yuko sahihi?
Nani yupo sahihi?
Kabla ya kupinda au kabla hujakata kona shusha.
Hapo ukikata kona shusha.
Yaani akikata kona tu ya shusha.
Maana ukipinda mimi hata hapa naweza nikapinda. Yaani lafuzi zinapishana. Hapo lafuzi ndio zinapishana kwenye sehemu kama hizo.
Lakini uzuri kwamba wote tunaongea kitu hiki, huku skuli kule shule.
Kule shule ndio.
Ushanifahamu eh? Lakini wote tunazungumza kitu kimoja, ndio uzuri wake.
Yote ni kimoja.
Kule nyanya huku tungure. Kule nyanya huku tungure, Jimmy Dodi, Jamal Abbas ni mtu ambaye mimi binafsi nikimwangalia Mateo lazima nisonye sonye. Yaani huwezi kumwangalia Mateo usisonye sonye. Kiungo bamia hapa midfield mvivu. Raha ya football lazima uwe na makorokocho. Sio za mpira watoto wa nuni, watu kwenye kiti mtu anakaa hata kiti akae upande ateseki. Football gani? Raha ya football ukikaa kwenye kiti kama ukakaa upande kidogo, sometimes wewe mwenyewe unapiga shuti ndo mpira ulivyo. Bana baadaye kidogo.